Mtazamaji wa Del TV, ni kukaribishe ndani ya wasaa huu wa elimu Tanzania kupitia televisheni yako ya Del TV. Mimi naitwa Mwana Hamisi Simai na leo nimetembelea kwa awamu nyingine tena katika shule hii ya Kanosa ili kuweza kuzungumza na wanafunzi ambao wameweza kushika nafasi ya pili, nafasi ya tatu na nafasi ya nne katika mitihani yao ya kitaifa kidato cha pili. Hawa ni wanafunzi ambao wameweza kufanya vizuri na kuweza kuonyesha mfano mzuri katika shule hii ya Kanosa na kuweza kuipelekea shule ya Kanosa kuwa shule iliyofanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kwa mwaka 2020. Mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Tiffany Christine Kazai.
Asante. Hebu niambie Tiffany, unajisikiaje kwanza kushika namba 2 katika mitihani yako ya kitaifa kwa mwaka 2020?
Najisikia vizuri kuweza kufanya vizuri katika mitihani na kuweza kuwafanya hata walimu na wazazi na marafiki wote kuwa na furaha kwa ajili ya matokeo.
Uliwezaje kuweza kushika nafasi hii ya pili? Vitu gani ambavyo ulikuwa vinakufanya wewe mpaka ukaweza kufanya vizuri na ukapata hii nafasi ya pili kitaifa?
Kikubwa ilikuwa ni sala, kwa sababu tulivyorudi kutoka ile corona, kwa tulibidi tuweze kuanza kujiandaa vizuri kwa ajili ya hayo mitihani. Kwa hiyo kikubwa kilichotuwezesha sisi na hata mimi kuweza kushika hiyo nafasi ni kwa sababu ya sala na pia ushirikiano mzuri na wanafunzi wenzangu, kwa sababu tulikuwa tunasoma pamoja tukisaidiana, na walimu wetu pia walikuwa wanajitolea kuja kutufundisha hata zaidi ya ule muda ambao walikuwa wanafanya kabla. Walikuwa wanatusaidia hata walezi wetu kutusimamia katika prep zetu kuweza kusoma na kusaidia na mitihani mbalimbali ambayo tulikuwa tunayafanya, kuweza kutoa sisi ili tuwe competent kwenye kujibu hayo maswali.
Una lipi sasa la kuwaambia walimu katika kuwasaidia kuendelea kufanya vizuri, na unatarajia nini katika masomo yako hapo baadaye?
Kwa walimu ningependa kuwashukuru kwa kuwa walikuwa wanatusaidia sana kutuelewesha, kwa sababu katika muda tuliokuwa nao ulikuwa ni muda mchache kujiandaa na haya mitihani mikubwa, na pia kwa sababu tulikuwa tuna mitihani mingine kabla ya huyo mtihani wa NECTA. Kwa hiyo walimu walikuwa wanaweza kujitolea sana, na ni shukrani sana kwao, kwa sababu bila wao tusingeweza kufika hapa. Walikuwa nasi na waliweza kumaliza kukava topics zote. Kwa hiyo tulivyoingia kwenye mtihani tulikuwa tumeingia tukiwa tunajua topics zote, tumezielewa, na ndio maana tuliweza kuyajibu hayo maswali. Na ninatarajia kwamba tutaendelea kufanya vizuri tukiwa nao, tutaendelea kuonyesha ushirikiano vile vile tuliokuwa nao hata kabla, tutaendelea kusali kuwa pamoja, uendelee kutuboresha ili hata mtihani unaokuja tuweze pia kuongoza. Ni matarajio yangu kwamba hata nikifika kidato cha nne nitaweza pia kufanya vizuri kitaifa, nitaweza pia kuonekana kati ya watu waliofanya vizuri kitaifa, kwa sababu nitaendelea kuongeza bidii sasa kwamba masomo yanaongezeka. Kwa hiyo nitaendelea kadri ya uwezo wangu na ninaamini kuwa nitaweza kufika. Kuwa na tuzo inaonyesha kuwa watu wameweza kuona jinsi ulivyojitahidi, uwezo wako, wameweza ku appreciate zile efforts ambazo ulikuwa unazifanya. Kwa hiyo pia ina influence mwanafunzi kuweza kuendelea na hiyo hiyo bidii, na hata wengine wakiona vile nao watataka nao kufanya bidii.